Najiunganisha na upako huu wa kutokuguswa, wa kutokuguswa, wa kutokuguswa na magonjwa na maradhi ya aina yoyote, na wachawi wa aina yoyote, na waganga wa aina yoyote, kwa jina. Nitarudia tena, sema Zaburi 105 ule mstari wa 14. Neno lake Bwana linasema, hakumwacha mtu awaonee, hakumwacha mtu awaonee, hakumwacha mtu awaonee, hakumwacha mtu awaonee. Hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwezi wa nane sintaonewa kwa jina la Yesu, sintaonewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sawa sawa na Zaburi ile 105 ule mstari wa 14, hukuacha watu wawaonee. Nami naomba kwa jina la Yesu, usiwache watu wakanionea, usiwache maadui wakanionea, usiwache wachawi wakanionea, usiache mapepo yakanionea, usiache mizimu ikanionea kwa jina la Yesu. Wala wafalme, wala wafalme, wala wafalme na wenye mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi yote ya pepo wabaya na falme wote na wenye mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi yote ya pepo wabaya. Haleluya, haleluya! Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulisema wasiwaguse watiwa mafuta wako, nami naomba nisiguswe, nisiguswe na korona, wasiguswe na TB, wasiguswe na kansa, kwa jina la Yesu. Kwa maana imeandikwa, hakuwaacha hata wafalme, siwaruhusu wakanigusa, kwa maana imeandikwa, hata wafalme uliwakemea kwa ajili yao. Wakemee, wakemee, wakemee kwenye vichuguu, kwenye milima mirefu, kwenye milima mirefu, walio kwenye mabonde, wanaoniendea kwa waganga, wanaoniinukia, wanaonifuatilia, wanaonilani, wakemee kwa ajili yangu. Upigana na kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza hili, pamoja na majeshi yote. Kuna mtu yuko serious hapa? Kuna mtu yuko serious hapa? Kuna mtu yuko, kama una mchumba, ambia mapepo, don't touch my fiancé, don't touch, because if you touch you change his mind. Unajua shetani akigusa anambadilisha mtu. Ambia shetani, don't touch, don't touch in the name of Jesus. Nasema kuisha, kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali, kaa mbali na watoto wangu, kaa mbali na ndoa yangu, kaa mbali na mke wangu. Wewe uliye na mke, uliye na mume, ambia devil, kaa mbali, kaa mbali, usiguse kwa kidole chochote, usiguse kwa magonjwa, usiguse kama ulivyomgusa Ayubu. Nasema usiguse, usiguse mali, usiguse uchumi wangu, usiguse amani yangu, usiguse furaha yangu, usisogeze miguu yangu kwenye biashara, usisogeze miguu yako kwenye ndoa yangu, katika jina lake Bwana. Nasikia upako ajabu today.